Wabunifu hakuna. Mwaka wa jana wale Simba Sports walileta watoto pale wakakaa wakaandika Simba Sports Club.
Kinamna gani? Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Mwaka huu kimekuja kibegi, au sio bwana?
Mm.
Ni ubunifu ubunifu. Jezi moja ya Simba imeuzwa milioni 10.
Wapi?
Wewe una habari?
Wapi na lini?
Jezi iliyoandikwa Samia Suluhu Hassan imeuzwa milioni 10.
Eh. Mm.
Umeelewa vizuri? Ubunifu. Hii tunazungumzia
Kuuza jezi milioni 10 ndio nini?
Eh.
ubunifu.
Eh.
Umeelewa vizuri?
Eh. Eh.
Tunazungumzia watu wasomi wanakaa wanaangalia nini tufanye, nini tuingize kwenye timu yetu.
Eh. Eh. Wewe kwani jina lako nani?
Naitwa Mohamed Saidi wa Dude. Mohamed Saidi Dude.
Eh.
Ehe, Yanga hakuna wabunifu.
Mm.
Huu ndio ukweli.
Mm.
Kwamba ukae ubuni.
Mm.
Nini tufanye ili klabu ipate hela nyingi, ipate faida.
Mm. Mm.
Hawana kitu kama hicho. Mwaka wa jana nimekwambia Simba Sports walileta watoto pale wakaandika neno Simba Sports Club.
Eh. Eh. Mm.
Watu wote walivutiwa. Ubunifu wamebuni, wakawa watu wamefurahi. Umeona bwana? Mwaka huu wamekuja na kibegi. Hebu angalia kibegi kwa wachanganya watu.
Mm. Eh.
Kile kibegi.
Eh.
Watu wanajiuliza kibegi kina nini ndani yake.
Mm.
Umeona bwana?
Eh.
Eh?
Eh.
Kijezi kile kilipokuja kububuda pop.
Eh.
Eh bwana, kumbe mle kuna jezi za watu maarufu.
Eh. Eh.
Samia Suluhu Hassan jezi yake imeuzwa milioni 10.
Mm.
Baba ule wa Zanzibar jezi yake imeuzwa milioni 5. Spika wa Bunge jezi yake imeuzwa milioni 3 sijui karibuni.
Eh. Eh.
Umeona bwana? Wengine milioni 2.5.
Eh.
Yanga jezi gani inauzwa milioni 2?
Jamani, Yanga huko mnasemaje? Afu Yanga wako mbali sana mtazamaji, mbona wako kwenye giza kule, hamna hata
Kuna jezi ya Yanga inauzwa milioni 2?
Eh?
taa.
Na ndio maana hao wamejaza vikombe vya ubunifu.
Naombeni mweke taa hapo bwana, huko kwenu kuna kiza sana,
Chao kibegi,
Lazima kuwe na kiza kule.
kuna
umeona bwana?
Watazungumza lugha gani?
kiza.
Eh?
Kikombe chao kibegi, kikombe chao kuondoka Mayele, kikombe chao kuondoka Nabi.
Umeona bwana? Umesikia? Yaani wanachokizungumza unaona
Ndani ya miaka miwili hawana kikombe.
Mzaje kuhusu habari hiyo? Eh?
habari hiyo unaiongea ni ukosefu wa kutokuelewa.
Eh. Eh, kinamna gani?
Miaka miwili huna kikombe.
Uelewa wao mdogo.
Eh. Eh, kivipi?
Una ngao ya hisani, una kikombe cha ligi kuu,
Hatuzungumzi kuhusu masuala ya vikombe.
Eh.
una kombe cha shirikisho ndani ya miaka miwili unasema bora vipi?
Tunazungumzia ni jinsi gani unabuni.
Yaani wao wanazungumzia kwamba kumbe nyie furahini kwa sababu kaondoka Nabi.
Na Mayele furaha yao.
Hapana, sio kweli.
Kuondoka kwa Mayele.
Wameondoka wangapi ndani?
Eh.
Wana furaha gani namna hiyo?
Mayele alikuwa hapa kala goli 2.
Eh, nani?
Nabi alikuwa hapa kala goli 2.
Sasa goli mbili umechukua
Tena
Ndio sio?
nini?
Nabi alikuwa hapa.
Eh.
Kafunga goli ngapi na Simba?
Umechukua kikombe gani?
shuti moja likitaka limsababishie jamaa akalazwe.
Ha?
Hizo goli mbili umechukua kikombe gani?
Eh bwana, hawajafungwa au unawazungumza wewe kina Nabi?
Shuti lile likitaka limsababishie akalazwe.
Eh.
Angedaka lile yule
Hawajafungwa jamani.
Eh.
bwana angekwenda kulazwa.
Hao wanawasema sisi tunafurahi kwa sababu kina Nabi wameondoka. Kina Nabi si walikuwepo hapa?
Eh.
Sio kikombe chako hicho.
Wamefungwa na Simba wakufungwa.
Unaona kikombe gani mwaka huu? Kikombe chako Nabi kuondoka, kikombe chako Mayele, kikombe chako kibegi. Kikombe chako mwisho juzi mmempa Alikiba, ndio kikombe chenu.
Unaona? Hii ni kwamba mtu unashindwa kubuni mazungumzo.
Au sio bwana?
Haya ni mazungumzo tunazungumza.
Mmemwita Alikiba ajaze uwanja, mmejaza uwanja, ndio kikombe chenu mwaka huu.
Tunachokizungumza ni hivi kwamba Yanga wasomi wachache, hakuna wabunifu.
Sasa tuna nyinyi tu, tunawasubiri Tanga mwaka huu.
Ili tamasha limeanza 2009, watu wanaendelea kubuni siku hadi siku mpaka wao wakaona uzuri.
Hebu wape ushauri sasa.
Si ushauri wetu, ushauri wetu kwamba watafute watu wabunifu, watafute viongozi ambao wanaweza wakabuni. Umeona bwana? Eh? Wakabuni kitu fulani kwa kizuri cha kuwavutia watu. Hivi nikuuliza kitu kimoja. Hivi ninavyozungumza Simba ishajaza uwanja wote. Mpaka zile ngazi za kwenda choo wote washajaa.
Masiara hayo.
Nakueleza? Mimi nakueleza.
Eh?
Washamaliza leo juma ngapi?
Mwambie klabu ya kwanza rais kununua jezi 200,000.
Milioni 10.
Haya, yule mtu laki mbili sikilize na
Milioni 10.
Simba.
Milioni 10 hiyo.
Ndio zimejumlishwa.
Muongo, sikiliza mwache.
Yeye mbili. Umeona bwana? Waziri Mkuu Filipo Mpango milioni 10 10.
Milioni ngapi? Milioni 2 10. Huyu anasema 10, wewe 2.
Eh bwana, wewe Yanga nenda bwana, una timu bwana.
Wewe unasema umekuja sema timu ya kwanza kununua jezi milioni 2 Yanga.
Wewe tuambia nini sisi bwana? Unaona huyo mwana Yanga wewe.
Mara Simba, unahangaika.
Jezi ya Yanga mwaka huu imeuzwa bei gani? Jezi ya Yanga mwaka huu imeuzwa bei gani?
Yanga umeuza wewe.
Kuna jezi ya Yanga imeuzwa milioni 10 mwaka huu.
Timu inayotangaza nchi yake, rasilimali zake, Afrika hadi
Jezi moja shilingi 35,000, 40,000.
Milioni 10 imeuzwa.
Ulaya wanakuja watu bwana.
Ubunifu huo.
Wewe umenunua shilingi ngapi?
Tunazungumzia ubunifu.
Nyie mtaiga tena?
Jezi ya Yanga kuna jezi iliyouzwa milioni 10 mwaka huu.
Hamna.
Majibu.
Simba Day imesha Simba Day imeiga.
Taja ipo.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Athumani Abdalla.
Naona huko kumecharuka, unasemaje?
Nasema hivi, umewasikia Yanga wanavyosema,
Nawasikia.
wao ndio wachawi sana, haribia, nataka kuwaloga wale, kazi yao uchawi kwa fitna wanayo, lakini mpira sio wana sports wale Yanga sio wana sports.
Sasa mtaka msikilize na mimi nizungumze.
Yanga, Yanga. Yanga mnashutumiwa kwamba ni wachawi sana.
Si mmesema wenyewe hapo,
Ndani ya miaka 4 hamjaongea lolote. Mlikaa kimya ndani ya miaka 4.
Hujapata ngao ya hisani, hujapata kombe la
Subiri basi, subiri.
Hiyo sio sababu.
ndani ya miaka miwili
Wewe
Miaka minne.
umeongea nini?
umecheza shirikisho, umefika fainali. Mbona klabu bingwa?
Sasa leo subiri basi.
Klabu bingwa unaanza hatua ya awali.
Leo wewe maongezi au kelele?
Kafika robo, yeye kafika nusu fainali.
Hiyo ni kelele sasa, maongezi hayo.
Simba kapata pointi 5.
Leo mmemleta mwandishi wa habari kuja kuhoji
Hatujamleta kaja.
Wanatuharibia.
wana Simba ndani ya miaka miwili kwa jambo gani?
Hatujamleta kaja. Kijiwe kikubwa. Kaja mapya Simba.
Sisi tuko Super League wako hapa.
Nyie moja mnauza 500,000.
Sisi tunaanza raundi ya pili. Wao wanaanza raundi ya ngapi? Sasa haya mambo ambayo yanayauma hawapendi. Haya mambo ya vikombe amechukua miaka 2, sisi tumechukua miaka 4.
Nyie mna jambo gani?
La Simba Day.
Jezi inauzwa milioni 10 moja.
Sisi tumechukua miaka 4, wao wamechukua miaka 2, ndio kelele hizo. Sasa tunasema hivi, huu ni mwaka wetu wa kutawala soka la Tanzania. Wakitaka ndio hivyo, hakutaka ndio hivyo.
Sawa?
Naam. Kwenye Super League, kwa sababu ni timu ambayo kwa katika timu kubwa na sie tumo. Hii hapa alipo Tanzania hapa, tunataka tuipaishe juu zaidi kupitia Super League. Na sisi malengo yetu Super League, kama hatukuchukua kombe, basi tucheze finali. Na jambo ambalo linawezekana. Tukiongeza na mambo yetu haya, mambo yetu ya mtaani mtaani haya, inawezekana hilo.
Na uhakika.
Na hakika.
Kwa Simba hii.
Kwa Simba tuliokuwa nayo, hilo inawezekana hilo.
Mgonge.
Inawezekana.
Sisi tulizindua jezi Malawi.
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 Sawa. Wakiwa marais wawili. Na Yanga watatu. Na viongozi wa Yanga wanaonekana. Wao wameenda kuzindua jezi mlima Kilimanjaro, wamezindua Masela. Kuna kiongozi wote ulimuona Simba anazindua jezi?
Wewe bwana, yako ya siasa ile bwana.
Tulia wewe. Mbona swali?
Timu ya siasa. Nini bwana? Ngoja nikwambie.
Kuna kiongozi wote wa Simba aenda kuzindua jezi?
Wewe karibu
Majibu ni yako hivi.
Jezi ameenda kuzindua Masela juu.
Wewe umeenda kutangaza uhuru wa nchi fulani, uhuru wa watu wa Malawi. Umeona bwana? Kaenda kutangaza uhuru wa watu wa Malawi. Wameshirikiana kati ya Watanzania na wa Malawi kwenda kutangaza uhuru wa Malawi. Sisi tunasema hivi, sisi tunatangaza jezi yetu. Jezi ya Simba imeuzwa milioni 10. Yenye jina la Mama Samia Suluhu imeuzwa milioni 10. Yenye jina la baba kule Zanzibar imeuzwa milioni 5. Acha zingine zimeuzwa milioni 2.5. Yanga mwaka huu jezi yao kuna jezi yote wameuza milioni 2.5.
Sisi jezi zetu subiri. Jezi sisi hatujauza milioni 10 wala milioni 5. Jezi zetu tumewanunulia wanachama wetu na wamenunua kwa wingi mno. Tunaona vizuri. Lakini tunachoahidi Simba tunakutana Tanga. Wao wameuza jezi milioni 10. Sasa wanunue na kikombe milioni 10.
Uchawi mliotangaza.
Unaona? Wanunue kikombe milioni 10.
Wote au
Sio uchawi, sasa
Mnatangaza uchawi eti.
Hakuna uchawi, sisi tunapiga mpira mguuni. Timu yetu, umesikia timu yetu inacheza shirikisho fainali Afrika. Wameondoka wachezaji wawili tu. Bangala na Mayele. Lakini wabaki wote wapo. Hao wengine tunaongezea.
Ubunifu maana yake kitu kinaonekana.
Kwa Afrika Mashariki hakuna timu nyingine yoyote. Nisikize vizuri mamangu. Simba ndio timu kubwa Afrika Mashariki, wengine wote wanafuata.
Labda mimi niongee jambo moja. Leo ni tarehe 4. Na kuomba tarehe 15 uje hapa ili uje kuona wana Simba walivyozimia. Si unanielewa? Sio kwa uchawi, kwa mpira. Sio uchawi kwa mpira. Utazimia kwa mpira.
Mnasema wenyewe hapa. Mmesema wenyewe hapa.
Nasemaje?
Hapa
Tarehe 14 uje hapa mama. Baada ya fainali ya shirikisho, baada ya fainali ya ngao hisani kwisha huko. Tarehe 14 uje uone wana Simba walivyozimia.
Anakutaka uje kwa jambo gani? Mpaka nakwambia uje kwa jambo gani?
Hiyo tarehe 15.
Nataka uje kwa sababu leo umekuja kupata habari za Simba na Yanga. Maendeleo ya Simba na Yanga. Ushindani wa Simba na Yanga. Kwa siku hiyo ukija manake tunakuja kuuliza maswali, jamani mlisema nyinyi mtawafunga Yanga. Mbona leo mmefungwa vipi? Wakupe majibu.
Kama mwenyekiti, mechi za Tanga zote zile zamana mmebeba mie. Mechi mbili za Tanga. Mmebeba mie zamana. Na nimewaambia watu wa Simba kama yenga watu kuichukua niulize mimi, asimuulize kocha na mchezaji. Waniulize mimi. Kwa nini hatukuchukua?
Kwa herufi kubwa kabisa unaambia.
Na mimi ndio Osama.
Osama bin Laden.
Na siogopi. Na nasema hadharani. Napiga mtumishi, napiga mtumwa na bwana wake.
Simba isipochukua ngao ya hisani wamuulize yeye. Lakini naamini tarehe 15 ukija hapa, huyu bwana uko shamba analima miogo.
Kwamba atakimbia. Atakimbia.
Utaratibu wake akifungwa anakimbia kwenda kulima miogo.
Niko hapa hapa.
Kwa tarehe 15 ukija utakuwa umkuti huyu.
Mimi nipo, labda nipo.
Nitakuja.
Kama nikifa swala nyingine. Kama niko hai nakupokea hapa.
Nakuja mimi.
Tena siku hiyo ndio tunafanya maandalizi, leo tunafanya maandalizi. Siku hiyo tunafanya maandalizi.
Kweli eh? Maandalizi gani sasa?
Tuna maandalizi makubwa tu ya kufanya hapa.
Sawa.
Maandalizi makubwa tu ya kufanya.